Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Tumtazame mchezaji kama Chadrack Boka, mchezaji ambaye si tu inawezekana usajili wake ukawa bora, lakini anakulazimisha kufanya makosa.
Yeah. Alafu good news ni kwamba ana mtu wa kumsaidia kulazimisha defense ya timu pinzani kufanya makosa. Unajua kwa mfano kwa scenario ya siku kama ya leo kwenye lineup nafikiri Max ulikuwa unamuona kama winga wa kushoto straight, lakini Max muda mwingi ana spend inside, which means akiwa anashambulia ama akiwa anafanya kazi zake whether kwenye half space ama kwenye central channel, upande wa pembeni ama eneo la pembeni analiacha huru kwa sababu fullback analazimika kupunguza kipenyo chake ama upana wake wa kusogea pembeni kujaribu kuzuia shughuli za Max eneo la katikati, na kufanya hivyo anamwachia eneo huru la kukimbia Chadrack Boka, na kasi yake ya kuweza kwenda mbele kushambulia, kasi yake kurudi nyuma kulinda imekuwa ni top notch.
Sawa.
Yani nafikiri watu wengi walipata maswali makubwa sana kwamba Young Africans wanamwacha Lomalisa, ile quality nani anakuja kuireplace, lakini ambacho tumeonyeshwa so far na Boka nafikiri ni above expectation. Yani ni mtu ambaye ametupa daraja la juu zaidi ya Lomalisa kwangu mimi so far. Anafanya kwa ubora mkubwa sana na kwa namna moja ama nyingine hata ile cross ambayo aliweza kufanikiwa kuzalisha ambayo inakwenda kuzalisha bao la kujifunga la Diaby Yoro inakuonyesha ni quality ya namna gani alionayo, lakini ni relentless, yani ni mtu ambaye dakika zote muda wote anakimbia. Lakini cha kwanza nafikiri utamsifu mwalimu kwa kuweza kuexploit potential alionayo.
Na kabla Mwalimu Luda, kwa huyu Boka huyu inaweza ikaja ikawa ni mtihani mgumu sana kusolve kwenye ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine.
Yeah.
Sasa njia pekee ya kuisolve ni kuwa na winga ambaye anaweza akampin down chini.
Anaweza akadefend, yeah, kwa sababu
Yani winga ambaye anaweza akamfanya Boka asipande, lakini kama hamna winga ambaye atakuwa na kashikashi, huyu Boka atawasumbua sana.
Unamfanyaje?
ni tabu. Alafu kitu kibaya zaidi kuhusu Boka ni kwamba sio tu ana kasi peke yake, lakini na technical ability ambayo yuko nayo ni mgumu sana kumpoka mpira. Lakini pia mwili wake unamruhusu kufanya vitu vingi sana. Yaani ile ukimwangalia ile frame yake ni mtu mwenye umbile kubwa sana. Kwa hiyo normally hata kwa winga wa kawaida, let's say kwa mfano anakabiliana na mtu kama Joshua Mutale. Sawa? Unaona ni scenario ambayo yani ni mismatch. Haya, uende labda Azam FC ambako leo alikuwa ana kazi labda na Jibril Sillah ambaye frame yake kidogo unaweza kusema wanakaa kwenye daraja moja, lakini still ilikuwa mismatch. Kwa hiyo unafikiria kama Azam winga wake hajaweza kuenda kwenye hiyo level, maybe tumlete na Edwin Balua ama Karabaka kwa Simba. Umeona ni watu ambao unaona kabisa frame zao zita struggle ku defend dhidi ya huyu mtu. Kwa hiyo
Winga ambaye angemsumbua labda Kipre. Kipre angeweza kumpin down Boka.
yeah, Kipre kwa sababu ya uwezo wake pia wa kumiliki mchezo.
Maana Kipre mbio, yani kwamba
Yeah.
Yeah.
Boka angekuwa na hofu
Yeah.
Yeah. Kwamba nikipanda kuna mtu
nikipanda huku akija huku, lakini kama kutakuwa hakuna winga wa kumzuia huyu Boka kupanda, maafa ya kaka.
True. Ni tatizo kubwa.
Na huyu Boka kwa maneno mengine ni kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao walikuwa wanazungumzwa sana kwenye ligi yao ya nyumbani, na of course pia watu wa mpira walikuwa wanamtabiria makubwa sana kwamba ni beki wa kushoto ambaye alikuwa anaonekana na future na anaweza akawa ni kipaji kikubwa sana. Na kwa taarifa yako ni kwamba pia ameanza kujumuishwa kwenye zile timu za Kongo za taifa ambazo zinashiriki michuano ya ndani CHAN. Amekuwa akiwa na nafasi ya kudumu na anatazamwa kama mbadala wa muda mrefu akina Arthur Masuaku ambao wanamalizia soka lao.
Fullback ya mpira.
Yes, wakina Glody Ngonda Muzinga ambao pia wanamalizia. Kwa nini unawapongeza sana Young Africans kwa jicho lao, viongozi wao kwa kuweza kuona ni mchezaji wa daraja la juu sana.
Yeah.
Alafu Priska, unajua kupanga muda mwingine ni kuchagua, kama anavyosema kakangu Edgar Kibwana.
Yeah.
Boka sikatoka Lupopo ambapo pia alikuwa anacheza Valentino Uma.
Ndio. Valentinoma. Yeah.
Lakini pia niwakumbushe msimu uliopita timu zetu zote mbili kubwa zilienda kupochwa wachezaji kutoka ASEC Mimosas. Mmoja wakarudi na Pacome, wakarudi na Yao, wengine wakarudi na Aubin Kramo.
Yes.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kupanga ni kuchagua. Unaenda kusajili timu hiyo hiyo lakini unarudi na nani?
Unaona nani TS Lissu alikuwa anamtetea sana, lakini still ni mchezaji mzuri actually, lakini nadhani Kipre, standard aliyokuwa ameiweka kwa TS alichokifanya kwa siku mbili tatu, nadhani bado tusimalize sana maneno, lakini Mtasingwa katikati unaona ni vijana ambao wanaweza kufanya vitu.
Ado.
Yes. Feisal ameendelea pale pale alipoishia. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo na hakika itacompete, itakuwa ni mshindani mzuri pia wa Yanga pamoja na Simba.
Actually kitu muhimu nafikiri cha kukisema pia ni kwamba ukitoa ile scoreboard pale, nafikiri kuna matukio mengi sana ya kimchezo ambayo Yusuf Dabo atakuwa yuko nayo positive kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu, kwa sababu si kama Yanga wali let's say kwa mfano kwenye 1v1s, si kama walidominate Yanga 1v1 zote, lakini kwenye concept ya Azam pia kuchukua mchezo kupeleka kwa Yanga, kuwasumbua, kutengeneza chances, si kama kitu ambacho hawakufanikiwa kukifanya, walifanikiwa. Lakini pia jinsi ambavyo waliweza kutwist mbinu zao. Kipindi cha kwanza wameondoka na scoreline mbaya kwao 3-1, unaweza kusema game imeisha. Kwa hiyo ilikuwa ni namna gani kurespond kwenye kipindi cha pili, na najua kama kocha atakuwa amefurahishwa na kile ambacho kimeonekana kwenye second half. Watu wameenda wame concede goal moja, yes, lakini kuna namna fulani upgrade ilifanyika, ile back 3 ikaondoka ikaja back 4, ikarespond ikacheza vizuri zaidi. Mtu kama Feisal ambaye obviously kila kitu cha Azam ambacho ni positive unataka kianzie kwake, kuanzia kwenye rotations, kusogeza mchezo kwenye eneo la mwisho, kutengeneza chances, lakini pia hata dribbles na creation ama creativity niseme ya mtu kama Jibril Sillah wanatamani kuiona, ni vitu ambavyo tumeviona leo pia. Kwa best players pia wame show up, japokuwa quality ya Yanga ndio iliamua game, especially mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Dabo atakuwa amefurahika navyo siku ya leo, na overall kuna positives za kuondoka nazo nyingi.
Chama alihitaji jibusti.
Baada ya kupata nafasi.
Jibusti kama hii leo, assist, amerudi mchezoni bila shaka.
It has to do with confidence, lakini pia unaangalia ambao umewakuta wanafanya nini. Najua Chama sio kwa ubaya, lakini Simba alikuwa comfort zone.
Yeah.
Yani Simba Chama alikuwa ameridhika.
Alikuwa ameshafanya kila kitu.
Amerelax. Nani wa kumtoa? Yani nani wa kumnyima namba Chama Simba?
Yeah.
Hayupo. Sajili unavyosajili wewe, lakini Chama was too good kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Lakini Yanga akiangalia mtu ambaye yupo ndani ambaye wana occupy same spot ni Stephen Aziz Ki.
Stefan, yeah.
Mtu ambaye labda anaweza akarotate naye position ni Pacome Zouzoua au Max. Sasa yupo kwenye bench anaangalia unachokifanya, hawezi kuingia na kufanya kitu ambacho ni less. Lakini alipokuwa Simba alikuwa ameridhika sana. Ya kiasi cha kwamba unasema Chama yes is a good player, talent, lakini mbona kama potential yake 100% haitoi.
Yeah.
Sasa mimi kwa kikosi ambacho kipo Yanga na kwa competitiveness ambayo ipo in terms of quality, lakini pia kupata nafasi, Chama lazima atapambana. Yani huenda akatumia mkataba wake wa Yanga ukatumika vizuri kuliko hata mkataba wake wa Simba, kwa sababu naamini ili Chama kuendelea kupambana kupata nafasi lazima atafanya makubwa.
Yeah.
Na Chama kwa ambao amebahatika kukutana naye personally, Chama ni mtu ambaye anapenda competition. Yani Chama hapendi ile unyonge, bwana mimi nisugue tu bench, no. Kwa vyote ambavyo amevifanya lazima tuna assist ambayo kaitoa very fantastic Priska. Angeamua pale kuwa selfish angepiga mwenyewe, lakini kamuona bwana mdogo kapita kamwekea. Chama is still Chama, lakini yupo kwenye mazingira ambayo atamuongezea ubora wake.
Zea kwa Lissu. Kuna kitu nimekiona kwa Chama tangu ameenda Young Africans, sijui kama ni mimi peke yangu nimekiona, lakini ninafurahi kwamba anaonekana ni mchezaji ambaye teachable, yani anafundishika na anakubali maelekezo, kwa sababu Chama wa Simba kidogo alikuwa na too many touches, unajua akipata mpira anageuka sana.
Pale teams ilikuwa imemzunguka yeye pale.
Yeah, lakini alikuwa godfather, yeah.
Yani Chama pale ndo alikuwa faza mwenyewe.
Lakini Young Africans tunaona profile tofauti na game tofauti ya Chama. Hachukui mambo mengi. Yani anafanya vitu rahisi. Mtu yupo kwenye space anaweka, amekimbia, amemaliza mstari, yupo kwenye byline anapiga cross mapema. Yani hafanyi vitu vingi, yuko too quick naendana na ile receive and go ama one touch ball ya Yanga ambayo inaonekana kama Gamondi anataka kuisisitiza sana sasa hivi, especially pale ambapo wanashambulia kwa kushtukiza. Kwa hivyo yeah, nimefurahishwa na hiyo side ya Chama.